Nimetumiwa hii video na mpendwa mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu angalia hichi kitu. Sasa hii video natamani ukapate kuisikiliza kwa umakini, alafu tutaweza kwenda kuzungumza na jamii ya watu ambao wapo katika hali ya kuamini juu ya hivi vitu na kuviweka hivi vitu katika ukamilifu wake. Twende tukapate kuweza kusikia katika kile ambacho kilichoweza kuzungumzwa kule walipoenda kufanya hiyo yao. Hebu sikia.
Huu ndio unaitwa Masjidul Jinni, msikiti wa majini. Msikiti wa majini. Kwa nini umeitwa majini? Nakupeni historia kwa ufupi. Katika mwaka wa 9 tangu mtume alipokuwa amepewa utume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 9 alipokuwa amepewa utume, akiwa anatokea Taif ambako tutakwenda kesho insha Allah, akiwa na sahaba anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Sawa. Majini walimuomba wakutane naye hapa, wakamuomba wakutane naye hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ametokea kule. Alipotokea kule akampigia mstari pale kwenye ule msikiti wa mti, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, usije hapa, usisogee huku. Akampigia mstari, anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari. Wale majini baada ya kupigiwa mstari na Mtume walikuwa wanamsogelea Abdullah ibn Mas'ud, wanamwangalia namna hii, wanarudi, wanamsogelea namna hii. Sasa kule wakati ule hakuna jengo lolote, ilikuwa hata msikiti haupo, ni pahala peupe. Alikuwa anaona moto, viumbe wa ajabu. Wengine anasema alikuwa anaona chini miguu tu, juu haoni. Wengine walikuwa wanakuja wanyama, wadudu, wengine wanakuja kama nyoka, moto unakuja unawaka. Mtume akakutana nao hapa, akawasomea Qur'an. Alipowasomea Qur'an, wakawa baadhi yao wamesilimu majini na wengine wakawa hawakusilimu. Tangu wakati ule wakawa ndugu zetu katika iman majini, kwa sababu walisilimu.
Unajua majini?
Najua.
Majini ni wa dini gani?
Sijui.
Mpe huyo. Qur'ani 72:1. Twende.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Sema. Hey. Hey. Ehe. Hey. Kwa hivyo Hey.
Tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ehe.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndio. Hey.
Hakujifanyia mke wala mwana.
wala Hayo ni majini yanasema, sawa? Soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini Majini wakisilimu watakuwa wa dini gani?
Watakuwa Waislamu.
Kwa hivyo majini ni wa dini gani?
Watakuwa Waislamu.
Mpe huyo. 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema, hakika Waislamu wote ni ndugu.
Hey. Hey. Mpe. Kumbe Waislamu wote ni nini?
Ndugu.
Na majini ni Waislamu na wewe ni
Kuna majini ni Waislamu na tunao ndani ya Ramadhani, tunafunga nao na tunaswali nao tarawehe. Na wapo majini, na kupeni taarifa, wapo majini wanaishi baharini, chini ya maji, chini ya maji wapo, na ninadhani saizi kwao wao ni usiku. Na kuna wengine wanaishi ardhi, wapo chini ya ardhi, ni majini na wanaishi, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Ndio maana tumefundishwa tutembee na adhkar. Hapo mnaona wanaopita pale pale pale, wengine wale sio binadamu kabisa kabisa kabisa, ni majini, isipokuwa Mungu amewapa uwezo wa kujibadilisha. Unapita wewe, unapita mimi Rusaganya, unamuona anapita Rusaganya, lakini pale pale tayari kuna jini naye natembea naye. Na kila mtu hapa ndani ana jini, kila hapa mtu hapa ana jini, na mimi nina jini hapa. Lakini jini huyu umeumbwa naye tangu siku ulipozaliwa, ana kazi yake, Mungu mwenyewe ndiye anayejua, wala hakusumbui chochote, lakini ana kazi yake maalum.
Nataka nikwambie ushirika wa binadamu na mapepo ambao ni kwa lugha nyingine ni mashetani ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu yeyote kufanya ushirika. Si mapenzi ya Mungu mwanadamu yeyote akapata kuwa na mahusiano juu ya mashetani, mapepo, malaika walioasi, tukaweza kuungana nao tukawa kitu kimoja. It is not within the will of God for any human being to have communication, to have connection with any spiritual being that is of the side of darkness, that is of a devil. Iko hivi ndugu yangu, nikwambie, mimi ni binadamu na wewe Ni binadamu unayenitazama. Mungu anachokitaka ni connection ya mimi wewe, tukapate kuwa naye yeye peke yake. Lakini zaidi ya yote, kujiunganisha na mamlaka za giza ni uchawi, ni uganga. Haiwezekani unategemea kuiona mbingu, unafanya mawasiliano na malaika walioasi mbinguni, wametupwa, wametolewa, wameondolewa katika ufalme wa mbinguni, wewe ndio unafanya mawasiliano nao. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani yeyote anayetegemea kuiona mbingu kufanya mawasiliano na mapepo na hatimaye yale mapepo yakapata kuwa na urafiki naye, alafu akawa salama mbinguni akaweza kuingia. Haiko hivyo. It is not like that. There is no way a human being can have connection with the spiritual realm, speaking about devils and having a communication with them, connection with them, believing later on they can be able to be taken to heaven. It will never happen. Sasa, ikiwa imani yako inayokuambia ya kwamba mna mahusiano na mapepo, mna mahusiano na majini, una mahusiano na mashetani, ukisema kwamba kuna majini yaliyo mazuri na kuna majini yaliyo mabaya, nataka nikwambie kiukweli, shetani anakupofusha macho usipate kuweza kuona picha iliyo sahihi ambayo itaweza kukusaidia wewe muda wako utakapofika na saa yako itakapofika ukapate kushindwa kuingia mbinguni. Na shetani hii ndiyo mbinu yake, anataka kufumbe macho usielewe, ili mradi muda wako utakapofika, basi ndugu yangu akafike katika geti la enzi la mbinguni na Mungu akakwambie, pole kijana wangu, pole binti yangu, hukuwa unaniabudu mimi. Sasa isiwe hivyo leo. Maneno ya matakatifu yanazungumza namna hii. Sikiliza. Tukisoma katika kile kitabu kinachoitwa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, tutaanza mstari ule wa 20 mpaka ule mstari wa 22. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 20 hata mstari wa 22. Biblia inasema, sivyo lakini vitu vile, narudia tena, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Unategemea kuiona mbingu, lakini ndugu yangu, imani yako inakwambia wewe na majini, wewe na mashetani, wewe na malaika walioasi, kuna baadhi yao mnakubaliana nao. You want to enter heaven and your religion, your faith says that there are angels that were thrown out of heaven that are a part of your belief. Wanaamini nakwambia ndugu yangu, Yesu Kristo ndiye njia pekee ya kila Muislamu kuingia mahala pale paitwapo mbinguni. Yesu Kristo ndiye njia pekee. Hakuna cha mwanadamu yeyote mwingine anayeweza kutusaidia mimi na wewe tukapata nafasi ya kuingia mbinguni. This is what I'm saying. Jesus Christ only is the only way for me and you to enter the kingdom of heaven. Sikia nikwambie ndugu yangu, mimi nina familia yangu, kuna wengine ni Waislamu. Mimi nina familia yangu, kuna wengine wako devoted, yani wamejitoa katika Uislamu. Siwatengi, nawapigia simu, ninaongea nao. Ninachokifanya hapa, ninakuonyesha upendo juu ya kile ambacho Mungu anatamani wewe ukafanya maamuzi yaliyo sahihi, ili muda utakapofika na saa itakapofika usije ukashindwa kuiona mbingu. Nakwambia maneno ya Mungu yanasema hivi, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza hata mstari wa 6. Sikiliza maandiko yanasemaje. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndugu yangu uliye katika imani ya Uislamu, you are a Muslim, my fellow brother, my fellow sister. Biblia inakwambia huna uwezo wa kumwona Mungu mahala pale paitwapo mbinguni pasipo kumkubali Yesu Kristo, kumwamini kwamba alikufa kwa ajili yako, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa juu mbinguni, na atarudi tena kutuchukua na kutupeleka pale alipotuandalia. Pasipo hiyo imani ndani yako hutaweza kuiona mbingu. Huu ndio wakati ambao Mungu anatamani ufanye maamuzi yaliyo sahihi. This is that period when God wants you to make the right decision. Muda umekwisha. Hivi karibuni utakwenda kusikia parapanda. Ukiachana mbali na parapanda, kuna kitu kinaitwa mauti. Sikiliza nikupe ushuhuda. Sikiliza nikupe ushuhuda. Na ndugu yangu mmoja, yeye hayupo sana kwenye masuala ya imani, hajadip sana kwenye masuala ya imani, lakini akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna siku nilipatiwa maono, niliona watu wanaelekea kwenye geti lile la kuingia mbinguni, nikawa ninawaona wamama waliovaa baibui wamefunika macho yao, wamebaki macho tu peke yake, yani wale wamama Waislamu. Nikawa ninaona wababa wanalia, wanasema hatukujua, hatukuelewa, hatukufahamu, wanalia. Watu wanapewa hukumu, wanapelekwa kuzimu. Ndugu yangu uliye katika Uislamu, sina nia mbaya juu yako. Mimi na upendo, sijaumbiwa shari, sijaumbiwa magomvi, kupigana. Ninatumika na Mungu kukuambia unahitaji kufanya mabadiliko katika imani uliyopo. Unahitaji kufanya matengenezo katika imani uliyopo. Najua muda huu unaweza ukawa unasema kafiri mmoja huyu, unaweza ukawa unasema mtu mmoja ambaye haelewi, hajui masuala ya imani, kadanganywa, imani yenyewe sio sahihi. Ninaelewa, lakini sikiliza, nisikilize ndugu yangu, na kushauri hili jambo. Hutapungukiwa na kitu chochote endapo utapiga magoti na kumuomba Mungu, kamwambia Mungu, ninakuomba unifunulie ukweli, nijue ni kweli nimfuate Yesu Kristo au la. Nisikilize, wewe omba hii sala. Kama unapata mashaka, sikia, ingia ndani, piga magoti, mwambie Bwana Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyefanya anga, uliyeweka jua, uliyeweka mwezi, Mungu uliyeweka wanadamu, uliyetengeneza kila kile, Mungu ninakuomba unielekeze nimkubali Yesu Kristo au la. Kwa sababu ninakwambia kwa imani ya kuamini ya kwamba una uwezo wa kushirikiana na mapepo na majini, na ukitegemea kwamba imani hiyo itakupa nafasi ya kuingia mbinguni. Yani unakaa na majini, unakaa na mashetani yanakusanyika wakati ambapo unasoma hicho kitabu cha imani. Nakwambia sina chuki, sina chuki, lakini nakwambia endapo usipofanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumkubali Yesu Kristo wa Nazareti, ya kutubu dhambi zako uliyokuwa ukiyafanya maovu, ukaachana na hiyo imani, ukahamia katika kumwamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akapigwa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Baada ya kufufuka kwake atarudi duniani kuwafuata waliomwamini. Na kwambia ndugu yangu, hivi karibuni utaenda kusikia kitu kinachoitwa parapanda. Hiyo parapanda itakapopiga papaa, sikia nikwambie, utaona watu wanapaa, wanaondoka, wananyakuliwa, wanachukuliwa, na utabaki na kanzu yako, utabaki na kibagalashia chako, utabaki na baibui yako, utabaki ukifunika na mtandio wako, utabaki na kwambia na hina ulizopaka, iwe hina umepaka, yani utabaki. Mbali na hapo, mauti ikikukuta, Utaenda kusimama mahala pale paitwapo kwenye geti la mbinguni. Utasimama mbele za Mungu na Mungu atakwambia, kijana wangu, ulipokuwepo Facebook nilimtuma mtu kukwambia. Binti yangu, ulipokuwa TikTok nilimtuma mtu akwambie. Kijana wangu, ulipokuwa kwenye YouTube nilimtuma mtu akwambie. Kijana wangu, ulipokuwa kwenye WhatsApp nilikutumia mtu akwambie, lakini ulishupaza shingo yako. Sikiliza maandiko haya yanachosema. Yohana sura ya 3, nitaanza mstari ule wa 16. Yohana sura ile ya 3, nitaanza mstari wa 16. Sikiliza maneno haya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Na kukaribisha katika Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu, bado unayo nafasi. Njoo kwa Yesu Kristo, bali ingali na nafasi. Kama unapata mashaka, sikia, nisikilize, chukua ushauri huu. Kama unapata mashaka, chukua huu ushauri. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Yaani piga tu magoti, popote pale, piga magoti. Kama unapata mashaka, nisikilize katika ushauri huu. Piga magoti mahala pale unapolala, omba maombi tu haya. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyefanya vitu vyote vilivyoumbwa, Baba, je, ni mkubali huyu Yesu Kristo au la? Nifunulie kweli nijue, ili nifanye maamuzi yaliyo sahihi. Ninakusihi ndugu yangu, fanya hayo maamuzi kuliko kuweka shingo yako kwa ngumu, moyo wako kwa mgumu, ukitegemea imani yako unayoamini majini na mashetani yanakaa kusikiliza na yanafurahi katika hicho unachokifanya. Ndugu yangu, siku ile utalia, siku ile utalia, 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 sababu umepata nafasi ya kutengeneza na ukashupaza shingo. Ninakusihi, kama uko tayari kumkubali Yesu Kristo, usiache kunitafuta. Mimi ndugu yangu sijui malumbano. Yaani hata kama ukisema unitafute uanze kunikemea, si kuanza kunifundisha, mimi sijui malumbano, sijui kutoka nje ya Yesu. Lakini kama umeguswa na unaona haja, ufanye maamuzi ya kumkiri huyu Yesu Kristo. Unaweza ukanitafuta kwa namba hizi. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania, utaweka namba yako mbele jumlisha 255. Lakini kama upo ndani ya Tanzania, utaiandika hii namba 07 10 67 91 04. Narudia tena, kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka jumlisha 255, lakini kama upo Tanzania utaandika tu 07 10 67 91 04. Napenda nikukaribishe kanisani. Mimi napatikana Dar es Salaam na kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Tunapatikana Dar es Salaam Tegeta. Napata neema ya kuja kanisani, karibu. Una maswali, karibu kanisani ukapate kuuliza, na hatimaye huwezi jua, tunaweza tukapata kuafikiana, tukafundishana, tukaelekezana katika mapenzi ya Mungu. Mungu aliye mbinguni akulinde, akutunze. Fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Amen.